Yako juu tu, juu, nyanyua mikono yako, mikono yako iwe juu kabisa. Bado usitoke kwenye kinanda hapo, subiri hapo hapo. Nyanyua mikono yako, kila mtu anyanyue mikono, sema ee Yesu, nasogea mbele yako kama ishara ya kufunguliwa, kama ishara ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaye sababu ya kukuinua wewe na kukutukuza wewe katika jina la Yesu. E Mungu, naombea mikono yangu kama ishara ya kuinuliwa na wewe. Weka mikono mbele namna hiyo, alafu ombea mikono yako.
Naomba Mungu ukakibariki Baba kwa mikono hii. Baba, nainua mikono msalabani mwako. Inahitaji uzima, inahitaji afya, inahitaji baraka. Baba, achilia hivyo vyote Bwana, kama jinsi Mungu inavyokupendeza ndani ya mtumishi wako Bwana. Naomba Mungu ukaonekane sawasawa na mapenzi yako Bwana. Baba, usituangushe wala usituaibishe.
Ombea mikono yako tu kwa sauti yako. Usikae kimya tafadhali, endelea kuombea mikono yako.
Mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mikono hii Mungu wa rehema ukaikomboe mikono hii Bwana Yesu, ukaitakase kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mungu anahitaji mikono yako uiombee, itie nguvu.
Ikawe ni mikono iliyojaa nguvu yako Bwana, ikawe ni mikono iliyojaa baraka zako, ikawe ni mikono iliyojaa neema yako.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa hatua. Nyanyua mikono yako tuwaombee wale maharusi wa jana. Kwa sababu jana kulikuwa kuna baraka kabisa, japo tulikuwa wachache, lakini kulikuwa kuna baraka. Tutatoa na kalenda, mtaiona vizuri, tutarusha kwenye YouTube, mtaiona. Wale ambao walikuwepo, kulikuwa kuna furaha ya ajabu. Kilichonibariki sana katika moyo wangu ni baba yake Flora, wakati amemshusha kwenye kibajaji, yeye anaumwa miguu. Kwa wale waliokuwepo, mtaona ushuhuda wakati wanashuhudia. Kwa hiyo yule baba alikuwa miguu yake anaenda tu, siwezi kusimama, nikamweka pale. Mwanza lini ni muda mrefu nateseka. Lakini angalia mawazo ya mwanadamu jinsi yalivyo. Mimi nikamhamishia pale niweze kumwombea pale. Kiukweli nasema ukweli mbele ya madhabahu, sitaki kusema uongo. Nilikuwa namuombea tu ili mradi, maana naona kama yani nilihisi kama hawezi kupona kwa muda huo. Bali mimi nikamlegeshea aje Jumanne nijiandae kesho Jumatatu kwa ajili yake kutafuta nguvu ya uponyaji kwake. Ndivyo nilivyowaza kama mwanadamu. Lakini huwezi amini, baada ya kuweka mikono usiku ule kama dakika mbili tu, maana niliomba nikaomba nikaomba, kichwa inaniambia huyu hawezi kupona. Nikarudia tena kumtengeneza vizuri, bado ufahamu unaniambia huyu hawezi kupona. Sasa najihoji ndani ya kichwa changu, ninafanyaje? Basi Jumanne nijiandae Jumatatu kwa ajili ya kumwombea yule baba, kuhakikisha kwamba anarudi Kenya akiwa nini? Akiwa mzima. Basi nikaweka tena mikono, akashikwa mikono na binti yake akapelekwa kwenye gari. Sasa jana nashangaa wakati tunakuja kufungisha ndoa, nafika nakuta baba anacheza, mtu ambaye alikuwa hawezi kusimama. Muda mrefu akawa anacheza hapo, nikasema mumhamishe sasa, kwa sababu binti yake ndo anakaa pale. Baadaye kumbe alishamwambia binti yake yale maombi ambayo mtumishi alibandika mkono, mimi tayari nimekwisha funguka. Na kweli naambia kukimbia kidogo, akaanza safari ya kukimbia kidogo. Sasa angalia ulimbukeni na ushamba, kwa sababu najiita ulimbukeni kwa sababu kama Mungu amekupa nguvu ya kuponya, lazima ujiamini kwamba section yangu ni hii. Kama ni mwalimu wa upe, unajulikana ni mwalimu wa upe, si ndio? Sasa mimi narudi sasa ndani, bado nikamsisitiza hapa wakati anatoa ushuhuda binti yake na yeye kumchanganya ndani, nikasisitiza Jumanne hakikisha baba anakuja. Lakini nafika ndani namuuliza mke wangu, ni kitu cha ajabu. Alafu sasa sikutaka kupata aibu mbele ya mke wangu, nikatoka pale sebuleni nikajifanya ni chai nakuja na tafakari, mbona nimekuwa kama limbukeni?
Mjinga sio kuwa na maana, si ndio? Yaani unajua kuna mjinga sio lazima awe anatoa mate. Yaani kuna mtu tu ana akili yake na kila kitu, lakini unamwambia fulani hapo ukipita utaanguka. Anakataa kwa sababu ya kujibosi. Alafu anatembea anaanguka. Si ndio? Hata kama ana uwezo unarudi nyuma unamshangaa. Mbona huyu amekuwa mjinga? Na nishamsemesha. Sasa ni kwamba sijui nitakachokifanya, lakini Mungu anawapenda. Lakini ninazungumza makusudi, kila mtu lazima ajue nafasi yake. Kama wewe ni mwimbaji, unapopewa mic kuimba, unaelewa kabisa kwamba sasa naingia kuimba. Usiingie tu kuimba furu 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 furu, watu watashindwa kukuelewa. Lazima ujue kwamba naimba sasa, na kama nitakosea basi nikubali kujikosoa. Maana kuna mtu akikosea, ukimwambia fulani hapo umefanya ujinga, umekosea, akienda atatangazia wenzake ametukanwa, mtumishi amemdharau. Hata mimi ni mjinga kwa sababu nimemwombea mtu nikamwahidi Jumanne ndio utapokea uponyaji, namwombea Bwana anakuponya kabla ya Jumanne. Ni upumbavu. Yaani tunasema ni kuto kujielewa. Maana mtu mkubwa akikosa hawezi kuja kukuambia jamani nisamehe. Huwa anafanyaje? Tu yaishe mwanangu kama hivi. Lakini sioni shida kumwambia mtu nisamehe. Kwa maandiko anaposema, angalia, wapumbavu au wajinga wamesema hakuna Mungu. Ile Zaburi ya 50 ukisoma pale sio mstari wa ngapi, anasema mpumbavu amesema hakuna Mungu, mjinga amesema hakuna Mungu. Bwana asifiwe.